Mengi yamezungumzwa mara baada ya ALIKAMWE kujiuzulu nafasi ya usemaji ndani ya kikosi cha Yanga, watu wengi wakidai kwamba ni sababu Haji Sunday Manara amerejea mara baada ya Haji Sunday Manara kufungiwa kutojihusisha na soka ndani ya kipindi cha miaka miwili. Rasmi amerejea Julai 21 na alishatangaza akasema kwamba hana bosi pale, bosi sio ALIKAMWE, na yeye atarejea, na safari hii ataanza kutambulisha wachezaji kwenye siku ya Mwananchi. Lakini watu wengine wanadai kwamba taarifa kwamba ALIKAMWE alishawahi kuzungumza akimuomba Engineer Hersi asimwache sana kwenye nafasi ya afisa habari, anataka afundishe mpira. Hayo ni maneno ya ALIKAMWE aliwahi kuyasikia akiyasema msimu uliopita. Kiu kubwa ya ALIKAMWE ni kuwa kama Master Gamondi. Naweza kuthibitisha ALIKAMWE anaenda kuwa kocha wa timu ya vijana Yanga ama timu ya wanawake. Hisia zangu hizo, naamini ataishi kwenye maneno yake. Hii ni nukuu ambayo inasambaa katika mitandao ya kijamii ikisema kwamba ALIKAMWE alishamuomba Engineer Hersi asimwache sana kwenye usemaji, kwamba yeye anataka akafundishe mpira awe kama Master Gamondi. Je, hili linawezekana? Lakini jana alitangaza uamuzi huo kupitia ukurasa wake wa mitandao ya kijamii. Kamwe amesema mwimbaji mzuri anatakiwa kujua ni wakati gani wa kuondoka jukwani, akinukuu maneno ya hekima kutoka kwa kinywa cha Patrick Lumumba. Yeye alinukuliwa kwa kuandika hivi: na ni hekima hii inanituma mbele yenu wananchi, mashabiki, wanachama wa klabu yetu pendwa, kuambia kuwa ni wakati wa kijana yenu kuondoka jukwani. Nimesimama miaka miwili juu ya hili jukwaa, tumeimba, tumecheza, tumefurahi na alhamdulillah tumeshinda pamoja kila pambano linalokuja mbele yetu. Muda wangu umemalizika na asanteni sana. Tutaonana wakati mwingine nikiwa na kitu kizuri cha kuwaonyesha juu ya jukwaa, ameandika ALIKAMWE jana, na taarifa hii imezua gumzo katika mitandao ya kijamii. Lakini taarifa zingine zinasema kwamba huyu anaenda kuwa kocha wa timu ya vijana au timu ya wanawake ambayo inafanya vibaya kwenye hii misimu kadhaa. Simba Queen inatawala soka chini ya kocha Juma Mgunda.